Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia heri ziada mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa jina naitwa Bashiri Muhammad Hassan. Naishi katika hichi kijiji. Insha Allah tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kupata huu msikiti kwa juhudi zilizofanyika. Lakini bado kuna changamoto nyingi za huu msikiti. Changamoto ya kwanza, maji hakuna na umeme pia hakuna. Lakini kwa juhudi walioifanya si ndogo, tunawashukuru alhamdulillah. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alafu la pili tunawashukuru na wao kwa juhudi waliotusaidia mpaka hapa tulipofikia. Lakini bado kuna changamoto. Changamoto ya pili ni hao wenye kufanya ibada katika huu msikiti. Ni kina nani? Na jambo la pili, ipatikane elimu, apatikane mwalimu, ipatikane shule, ipatikane madrasa. Mwanzo kabla ya huu msikiti ulipokuwa haujajengwa, tulikuwa tukipata tabu sana kwenda kufanya ibada sehemu ya mbali sana. Tulikuwa tunakwenda kama kilomita 5 hivi kwenda kutafuta msikiti wa kufanya ibada. Lakini sasa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hatuendi kilomita 10 wala 5, tunakuja hapa hapa kuswali. Lakini bado tunahitaji madrasa kutokana pana mitihani mingi kwenye hichi kijiji. Tunamuomba Mwenyezi Mungu hawa waliojenga msikiti, wengine wote wanaotutizama, watuonee huruma waumini wenzi wao kuhusu jambo hili. Kwani safari yetu bado ni ndefu. Tunahitaji tuandae watoto wapate elimu. Kwani hakuna madrasa kwenye hichi kijiji. Ukimkuta mtu mzima mwenye kujua kusoma Qur'ani, basi huyo kaondoka nje ya kijiji hichi. Tunahitaji tuwe na madrasa kwenye kijiji hichi ili tuweze kuiendesha dini ya Kiislamu kama alivyotuachia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume kafanya juhudi yake na sisi tunaifanya juhudi zetu kwa tunapopaweza, na pia kwa mwenye uwezo wa mali basi atoe mali kwa ajili ya kuendesha hizi juhudi, na wenye uwezo wa elimu watatoa elimu. Kila mtu na uwezo wake Allah alomjalia, ili dini yetu iende mbele. Mwenye uwezo wa kusaidia kimawazo, kifikra, basi atusaidie kifikra. Kama kuna kifedha tusaidie kifedha, ili tuweze kupata madrasa, tupate mwalimu, tupate shule mzuri, madrasa nzuri ya kusoma watoto, na tupate kisima, na huu msikiti pia upate umeme. Kwani hali zetu tunaishi kwenye kijiji hichi, hali zetu ni ngumu sana za kimaisha. Kubwa tunawaomba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mtufanyie hayo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu insha Allah.
Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, tunawashukuru pia viongozi wetu waliokuja kutujengea huu msikiti. Wao wenyewe walikuwa mashahidi siku tulioanza hapa, tuliswali juani kwa kulia ili tupatiwe msikiti katika kiwanja hiki. Kwa rehema za Mwenyezi Mungu wakatoa rehema zao na baraka zao, wakaja wakatujengea msikiti huu kwa miezi 4. Baada ya kumaliza huu msikiti wakaja kutufungulia, ndio mpaka leo tunaanza ibada kwenye msikiti huu. Lakini hata hivyo msikiti wetu haujakamilika sawa sawa, bado kuna mahitaji mengi yanayohitaji kwenye msikiti huu. Hatuwezi tukaenda tena kwa yule aliyotubeba kutujengea huu msikiti.
Tunalia tena kwa Waislamu wenzetu walio katika dunia kwenye bara la Afrika, watuone kilio chetu. Tunahitaji umeme katika msikiti huu, tunahitaji maji katika msikiti huu, tunahitaji madrasa tujengewe katika msikiti huu. Hivyo kilio chetu hicho tunakileta kwa yeyote mwenzetu anayetuona mahitaji yetu, aliyokuwa muumini mwenzetu, atupokee kilio chetu ili tuje tupate mahitaji tunayoyahitaji: maji, umeme, madrasa, walimu. Sisi ndio mahitaji yetu. Watoto wetu wanapata tabu kutoka hapa kwenda madrasa, misikiti ya majirani huko kupata elimu ya dini. Sasa tukiipata hapa hapa nyumbani, tutashukuru sana kwa Mwenyezi Mungu awazidishie imani kama walipopata imani wengine, na hao naye waje kutuona kilio chetu hiki tunacholia. Sisi wazee muda wetu umeita, umeshaondoka, tuko kwenye foleni. Mwenyezi Mungu lini atatwaa kiumbe wake? Lakini tuna watoto wanaohitaji kusoma. Hivi mtu amekufa anafuatwa maalimu ambaye muda wake naye umeisha, yuko stendi, akamsomee marehemu. Sasa wote wakimalizika, watoto hawana elimu, nani atakaye kwenda kumsomea marehemu yule? Kwa hiyo tunaomba Waislamu wenzetu wa bara la Afrika, Asia, wote wasikie kilio chetu hiki tunachokiomba hapa. Sisi ni wapitaji tu, lakini tunatonisha vidonda vyetu vile kwa kuomba vidonda hivi viweze kuhifadhiwa na wenzetu wanaosikia kilio chetu.
Ndugu yangu, mama, baba, kijana, binti, popote ulipo unaponiangalia sahihi, ni mimi yule yule kijana aliyekuwa mchungaji wa kanisa hapa nchini, niliyekuwa mchungaji kwa miaka 25 na mwinjilisti katika miaka hiyo. Lakini ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ameniokoa. Nimesilimu tarehe 3 mwezi wa 9 mwaka 2022 katika msikiti wa Kata Makukula mkoa wa Dar es Salaam. Na kazi zangu nilizokuwa nazifanya kama mchungaji nilikuwa katika mkoa huo wa Dar es Salaam. Na niliposilimu nilitumia vyombo vya habari kama sasa ninavyozungumza na wewe. Niliomba wadhamini kutoka sehemu mbalimbali katika nchi yetu waweze kuja kunijengea msikiti katika moja ya viwanja ninavyovimiliki. Namshukuru Mwenyezi Mungu sana kwamba wadhamini walijitokeza baada ya kuniona nikizungumza nao, na kipekee nimshukuru sana Mheshimiwa Daktari Alhad Musa Salum aliyekuwa shehe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Yeye aniniletea hapa hapa Vigwaza wadhamini kutoka katika taasisi ya African Relief Organization, ndio waliokuja na kuniahidi kunijengea msikiti katika moja ya viwanja ninavyovimiliki. Ndugu zangu katika imani, ni kweli kama wenzangu walivyotangulia kuzungumza, msikiti huu ulianza kujengwa majuma manne, miezi minne msikiti umejengwa. Na katika mwenendo wa kukamilisha msikiti huu nimezunguka sehemu mbalimbali, mikoa mbalimbali, hasa pale Zanzibar. Nilienda katika misikiti mbalimbali kuomba msaada, na hii natumia fursa hii kuwashukuru wote mliochangia mimi kufanikisha lengo hili Kwa ajili ya Waislamu waliopo katika kijiji cha Vigwaza. Kijiji cha Vigwaza ni kijiji kikubwa ambacho kina vitongoji vingi. Miongoni mwa hivyo vitongoji ni hiki kitongoji ambacho msikiti huu unauona umejengwa. Kitongoji hiki hakina msikiti wala hakikuwa na msikiti wala madrasa, na hivyo waumini wengi walikuwa wanashindwa kwenda misikitini kwa sababu kutoka katika kaya zao kwenda kwenye misikiti ni mbali. Kwa hivyo kwa miaka yote hiyo walikosa ibada na dini kwao ilikuwa ngumu kuitekeleza kwa kuwa jengo la ibada halikuwepo. Nilipoomba ndipo sasa wakajenga msikiti huu, na tarehe 10 mwezi wa 3 mwaka huu msikiti huu umezinduliwa na kukabidhiwa kwa ajili ya matumizi kwa Waislamu. Malengo makuu ya uwepo wa msikiti huu, niliona jambo la kwanza kabisa ni Waislamu wapate mahali pa kuabudia, na ndio maana nimeamua kuweka taasisi hii. Sasa ndugu zangu katika imani, pamoja na kukamilika kwa msikiti huu, narudia kama ambavyo imamu ameeleza na katibu wangu alivyoeleza kwamba hapa kuna changamoto kubwa kubwa sana. Jengo limekamilika kama unavyoliona hilo, lakini watu wanaotakiwa kuabudu hapa ni watu wenye elimu kuhusu Mungu wao. Lakini elimu hii watu hawa hawako nazo kwa sababu hakuna chuo kinachotoa elimu ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Sasa niliambiwa kwamba tunaweza tukaanza madrasa ndani ya msikiti. Sasa nikaona msikiti huu ukitumika pia sehemu yake kuwa ni sehemu ya madrasa, watoto kama mnavyowajua ndugu zangu katika imani, watachora chola rangi, watakwangua kwangua ukuta. Kwa hivyo jengo hili litaanza kuchakaa mapema, wakati ule uwezo wa kulikarabati hatutakuwa nao. Nikaona sasa ni muhimu kuja mbele zenu nyinyi Waislamu wenzangu popote mlipo, kuomba vyumba vya madrasa. Kama mnavyoona hao watoto, idadi ya hao watoto ambao siku tunazindua, angalia hao watoto mpaka nje ya msikiti, watoto wako wengi sana. Ni kwa sababu hatuna majengo ya ibada, ya majengo ya madrasa. Lakini pia idadi unayoiona hiyo idadi ya watoto wanahitaji vyumba vya madrasa vitakavyoweza kuwafundisha elimu ya dini. Sasa tutawajaza wote ndani ya msikiti, na msikiti wenyewe ulivyo huu kama mnavyoona. Unavyoona kuna wamama hapo, kama unavyoona watu wengi, wamama wengi, wadada wengi, idadi kubwa ya watu. Kuna watu hapo hawajui hata kutia udhu, hawajui hata swala tadhuri na raka ngapi, isha na raka ngapi, hawajui. Wanaabudu tu, wanasujudu tu kama unavyoona wenzao wanavyosujudu, lakini hawajui chochote kuhusu ibada zao. Hii inatokana na kutokuwa na elimu. Sasa tunapoomba madrasa tunamaanisha kwamba hao wapate elimu ya Mungu wao, ili wanapoingia msikitini kuswali wajue wanamwabudu Mungu waliyejifunza habari zake. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, ninaomba tena mbele zenu kwamba muje, eneo bado lipo, tunaomba vyumba walau vyumba 6 vya madrasa ambavyo ndani yake tutakuwa na matumizi mbalimbali ya taaluma. Ninaombeni ndugu zangu, Vigwaza hii ni Vigwaza kubwa sana, lakini ina ukame, hasa maji. Ukame wake ni maji. Maji yako mbali na eneo ambalo sisi tumejenga msikiti. Sasa inawabidi wamama siku ya Ijumaa ama katikati ya wiki walete maji kutoka katika familia zao, kwenye ndoo waje kumimina katika madumu haya ili waweze kutia udhu tayari kwa ajili ya ibada. Idadi kubwa namna hii, kweli kila mama anaweza kubeba ndoo ya maji kutoka kwake? Tukasema tunaomba sasa tujengewe walau kisima. Lakini bahati nzuri nikaanza kufanya survey ya bomba kubwa la maji la DAWASA lilipopita, na hapa sio mbali, haiwezi kuzidi hata milioni 3 kupata maji kutoka katika bomba kubwa la DAWASA kuja hapa msikitini. Sasa hizo fedha zinatoka wapi? Waumini nilionao hapa ni wengi, lakini uwezo wao ni mdogo, ni wakulima wengi wao. Ni wakulima. Hali ya uchumi ni ngumu, ni mbaya. Hatuwezi kutegemea sadaka tukapata hayo tunayohitaji sasa, ambayo matumizi yake yanahitajika sasa. Kwa hiyo ndio maana tumekuja mbele zenu ndugu zangu katika imani, mtusaidie uwepo wa maji.
Hatutaacha kuishukuru taasisi ya African Organization, hii taasisi ya Africa Organization, jinsi ambavyo umejitoa kutukamilishia uwepo wa msikiti huu. Mungu awainue hii Afrika, hii taasisi iliyotujengea msikiti. Kwa hivyo naendelea kuwashukuru sana, lakini sintaacha kumshukuru Sheikh Alhadi Musa Salum. Ndiyo amenifikisha hapa nilipofika. Amenisaidia katika mengi sana kufika hapa nilipofika. Sasa lengo langu kwenu ni nini? Ni maji. La pili ni madrasa. Taasisi zingine za dini huko nilikotokea wanaendelea sana katika taasisi zao kwa sababu ya mambo makuu matatu. Jambo la kwanza, resource, income resources. Hilo ndio jambo la kwanza ambalo wenzetu wameweza kuperform katika majengo yao ya ibada ama taasisi zao. Wamekuwa na mashule, wamekuwa na visima, wamekuwa na majengo makubwa ya uchumi. Na mimi kwangu ninachokitaka ili Waislamu hao wafanye vizuri katika ibada zao na waishi vizuri ni kuona kupunguza changamoto hizi za maji na uwepo wa madarasa ya madrasa. Kwani naomba sana Watanzania wa kike na wa kiume, naomba sana mikoa ya mbali, nchi za mbali mnaonisikiliza. Mimi naitwa Ashraf Hassan Muhammad. Baba yangu na mama yangu na ukoo wangu mzima wote ni Waislamu. Ni mimi tu nilikengeuka kuwa Mkristo huko miaka hiyo ya nyuma. Sasa nimerudi katika dini ya haki na nikasema hapana, sintakaa tu bila kuweka msingi wa kuweka sadaka itakayoendelea. Nimeamua msikiti huu ujengwe kwa nguvu zangu na kushirikiana na Waislamu ili msikiti ukamilike, na sasa umekamilika. Ninakuja kwenu tena ndugu zangu, na tena na tena, naombeni msaada kama tulivyoomba kwamba madrasa na maji, hayo ndiyo mahitaji yetu. Tuna makundi ya wanawake, wa mama. Katibu ataongea, katibu wa mama atazungumza kwa niaba ya mama. Wana mahitaji mengi, bado swala ni lile lile la elimu. Tunahitaji elimu katika taasisi hii. Ninawashukuru sana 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 kwa kutuwezesha hapa tulipofika, lakini bado tunahitaji mtusaidie kisima au maji yanayotokana na DAWASA na vyumba vya madrasa. Mkitukamilishia hayo, sisi tutakuwa tumekamilisha ule Uislamu tuliokuwa tunautafuta. Wanafunzi wanajaa huko, wamama wanajaa ndani ya msikiti, wanasoma, wanasomeshwa madrasa huko ndani. Hivi kweli msikiti tutafanya sehemu ndio iwe sehemu ya madrasa? Jibu hapana. Tunaomba tujengewe madrasa kwa sababu tunalo eneo. Tunalo eneo la wazi. Mimi bado ninalo kubwa eneo, nitalitoa kwa ajili ya ujenzi huu wa madrasa. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kwa majina naitwa Hamida Rajabu Athmani, kama katibu wa wanawake na watoto. Kilio kikubwa nadhani kishaongelewa na mwenyekiti, katibu upande wa baba. Kilio kikubwa ni changamoto ya maji, umeme pamoja na walimu wa madrasa, pamoja na madrasa yenyewe. Kwa hiyo hicho ndo kilio chetu kikubwa cha Vigwaza, sana sana maji, kwa sababu maji ndo muhimu kwa kila kitu. Kwa hiyo changamoto ni maji, umeme na madrasa pamoja na walimu wa madrasa. Tunaombeni msaada wenu, mtusaidie kuhusu hilo. Hizo ndo changamoto zetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naongea hapa mbele yenu ni muumini wa msikiti huu. Kero yetu kama walivyotangulia viongozi wetu kuongea ni kwamba hatuna madrasa, hatuna maalimu wa kudumu hapa, hatuna maji, hatuna umeme katika msikiti huu. Kwa hiyo tunawaomba Waislamu wenzetu popote mnapotuona, sisi ni waumini wenzenu wa hapa Vigwaza. Tumetanguliza kuomba msikiti huu, tumepatiwa, lakini maji ndio changamoto kubwa, kwa sababu maji ndio njia ya kutilia uzu. Maji yale yanasaidia kama kuosha, maana tutahitaji na jengo kwa ajili ya kuosha marehemu wetu kama itawezekana, sababu eneo bado lipo. Kikubwa ni hicho, sina mengi mengine ya kuongea zaidi ni hayo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya law an hadana Allah. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah bin Abdillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'du. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zetu, mengi yameshazungumzwa kuhusiana na changamoto ambazo sisi hapa tunazo. Watu wamezungumzia kuhusiana na madrasa, watu wamezungumzia kuhusiana na umeme, watu wamezungumza kuhusiana na swala la maji. Maji ni muhimu mno. Binadamu anapokosa maji, kila kitu kinaharibika, ibada haitofanyika vizuri na mambo mengine yote yatakuwa yanaharibika. Jambo la maji ni jambo la msingi mno sana, kwa sababu kama tulivyoelekezwa katika vitabu kwamba ibada, kitu cha kwanza kabisa katika ibada ni maji. Utakapopata maji ndio utaweza kujisafisha vizuri, utaweza kuchukua udhu na hatimaye kufanya ibada vizuri. Lakini vile vile swala la elimu, panahitajika papatikane madrasa kama walivyotangulia kuzungumza waliotangulia kwamba eneo letu hili ni eneo ambalo halina madrasa, lakini vile vile hakuna walimu wa kuweza kufundisha. Hivyo tunahitaji patikane madrasa, wapatikane walimu wa kuweza kuja kufundisha. Bila ya madrasa hata ili jengo itakuwa ni mtihani kwetu, kwa sababu sisi ndio tunakwenda ukingoni. Siku yoyote Mwenyezi Mungu atakapopenda atatuondoa hapa duniani. Tutaacha nini? Lazima tuwaandae watoto ambao baada ya kuondoka sisi wao watakuja kusimama na kuendeleza jengo hili. Mimi nisizungumze mengi, waliotangulia wameyazungumza mengi. Kwa kumalizia tu niseme wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi naitwa Hasani Mohamed Lowela, ambapo mimi ndio ni baba wa huyu Ashraf. Kwa hiyo kero letu sisi kwanza, mimi mwenyewe ni mzazi kama mzazi, kwa kusema kweli masuala ya maji, maji ndio kitu cha muhimu. Sasa swala la umeme vile vile pia, lakini sasa changamoto inakuja madrasa. Naona bwana, walimu kwetu tunaweza kuwapata. Je, wanakuja kuwasomesha juani? Tunataka madrasa yajengwe. Sasa wale watoto anapoingia, naona bwana, tunapompata mwalimu sasa madrasa anakuwa mazuri. Hafu msikiti sasa uko openi, watu tunajua kuswali tu madrasa, shule. Lakini sasa changamoto hiyo sasa tunaifanyaje? Inabidi sasa tumuite nani? Tumuite nani? Mwandishi wa habari yaje, tulie kilio chetu, wenzetu watusaidie, kwa sababu changamoto kubwa ndio hiyo. Tunaomba wenzetu kama walivyotusaidia huu msikiti, basi na nyie mtusaidie hivyo hivyo.
Kilio chetu hapo sasa kimeisha. Tunaomba, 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 tunashukuru sana. Mchukue pongezi hizo. Na nyinyi kama natufanyia msaada namna hiyo, na sisi tunashukuru. Asanteni, mimi sina mengi. Naitwa Hassan Muhamedi, Lowe la Vigwaza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza kabisa napenda kuwashukuru waliotujengea msikiti, na cha pili, changamoto ya maji madrasa na umeme hatuna. Tunaombeni mtusaidie kwa mara ya pili. Mmetusaidia kwa mara ya kwanza na tusaidieni kwa mara ya pili. Waaza, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hii ni Mtoro TV.